Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, mambo vipi? Tunakutana tena katika channel yetu pendwa ya Bongo Media. Anyway, this time nakuletea story ambayo imeweza kushikilia kwa namna moja au nyingine, na si nyingine bali ni story ya Zuchu na Diamond. Tunakuja kuona kwamba mwanadada Zuchu na Diamond wapo kwenye penzi zito. Penzi hili linaonekana litakuja kuleta mambo mazuri. Anyway, endelea kuwa pamoja nasi ili uweze kupata update kwa kile kinachokuja. Kwa hiyo niwakumbushe wale wote ambao hawaja subscribe katika YouTube channel yetu, basi hii ndo nafasi sahihi ya wewe kuweza kusubscribe katika YouTube ili kuwa wa kwanza kupata notification. Anyway, back to the point ni baada ya yote yaliyotokea hapo nyuma, kama tunavyofahamu kulikuwa kulitokea na vita ambayo ilihusisha Diamond, Zuchu, Zari pamoja na mwanadada Fantana. Lakini kwa nini Zuchu aliingia kati? Zuchu aliingia kati kwa sababu yeye ndiye mwanamke wa Diamond au mke wa Diamond. Kama tunavyofahamu kipindi cha Ramadhani waliweza kuwa pamoja, waliweza kushare moments pamoja. Kwa hiyo hichi kitu kilikuja kuleta picha fulani kwamba tayari ni wanandoa, japo wao hawajaliweka hadharani. Mpaka hapo nyuma kuna video yangu ambayo nilikuwa nimeipost hapo juzi kati, ilikuwa inaonyesha na inaelezea kwamba Diamond tayari kashaweka mambo yote hadharani, na kuna show ambayo Diamond aliweza kuparticipate au kufika na kuweza kuomba ipigwe nyimbo ya Zuchu pamoja na Jux. Nyimbo hii ni Zuchu alikuwa ameshirikishwa by Jux. So mwanamuziki Diamond alienda kuna stage na kumwomba DJ na kutamka maneno haya yafuatayo kwamba naomba uweze kupiga nyimbo ya Jux aliyemshirikisha mke wangu Zuchu. Kwa kama hujaweza kukipata kile kipande cha kideo au video, unaweza ukatembelea kwenye page yetu ya Instagram ambayo tumeitag hapo, ni Bongo Media TV, ukajionea kile kipande ambacho Diamond ameweza kukiri mbele ya hadhara kwamba mke wake ni Zuchu. So by the way, tukirudi kwenye point, baada ya yote yaliyotokea, Diamond amejaribu kuleta kitu cha tofauti sasa kwa Zuchu ili kuonyesha upendo na thamani anayoithamini kutoka kwa Zuchu. So alichokifanya Diamond ni kikubwa kwa upande wangu, naweza kusema pia ameweza kuchukua looking fulani ambayo mwanadada Zuchu anaipenda na kuiweka. Tunaweza tukaona kwamba kuna picha zake hapo ambazo zinapita, Diamond ameweza kuweka nywele zake kama mtindo wa dread. Pia na mwanadada naye ameweza kuweka mtindo dread. Hii yote ni inaonyesha kwamba wawili hawa wapo katika mahaba mazito na katika upendo mzito. Kwa hiyo niwakumbushe na nichukue nafasi hii tena kuwakumbusha wale wote ambao hamja subscribe katika YouTube channel yetu ya Bongo Media, uweze kusubscribe sasa hivi ili kupata notification pale tunapojaribu kupost habari zetu, utakuwa unazipata kwa wakati. Pia kwa wale ambao tayari ni wanafamilia wa Bongo Media, basi usisahau kudrop comment yako kuhusiana na haya mahusiano ambayo tunazungumzia siku ya leo, kwamba kwa upande wako wewe umeweza kuona kitu gani na umeweza kuchukua kitu gani, umeweza kujifunza kitu gani na nini ambacho unatarajia baadaye. Unaweza ukatabiri kwamba je, kutakuwa na ndoa au kutakuwa na nini, utambulisho. By the way, kuna kitu ambacho kimekuja kipya, kwa endelea kuwa pamoja nasi ili uweze kuwa updated. So usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Pia drop comment yako kubwa. Asante na nikushukuru kuchagua channel yetu ya Bongo Media kuwa wanahabari wako sahihi. Naomba nikutakie siku njema, mchana mwema, usiku mwema pia.